Kuleta Bwana, nitakufukuza. Wewe ni rafiki yangu lakini nitakufukuza. Ah, nitakufukuza kwa sababu saa hii mimi ndio niko in charge.
Very good.
Usiharibu maneno ya Mungu.
Very good.
Wewe rafiki yangu lakini unataka kuniharibia.
Very good.
Bwana asifiwe. Usiniharibie. Sasa ni kipindi changu bwana. Nataka Mungu nizungumze hapa, Mungu anipe maua yangu. So don't spoil my chance. Bwana asifiwe. Sababu akiendelea kufanya kila Mungu ataniuliza, si ulikuwa na uwezo wa kumkataza? Mbona hukumkataza? Sasa nimefika mahali nimeambia wacheni na mimi nifanye kazi yangu vile Mungu amenituma hapa. Si mnakaanga naye hapa. Mbona sana kuja kunichokoza? Bwana asifiwe. Sasa kazi ya mwalimu ni kuunganisha wale ambao wanaelewa Mungu kupitia kwa akili, wale wanasema hawajaokoka. Bwana asifiwe. Lakini wanajua. Unajua kuna mmoja alikuwa anasoma maandishi akauliza na mwingine, yale maneno unasoma unaelewa? Akasema hata sielewi. Ndio akaambia kuja ubatizwe, akabatizwa. Sasa kuna watu ambao wanafaa waelezwe kwa yale ambao walisoma, maana yake ni hii na hii na hii. Alafu kuna nafsi, nafsi yako ambayo tunaita the soul, where the spirit of God dwells. Kama ndani yako, kila mmoja wetu hapa ako na roho wa Mungu ndani ya maisha yake, anayekuambia umefanya makosa. Bwana asifiwe. Umefanya nini? Makosa. Hata usipoambiwa, kuna moyo ndani yake na kuambia hapa nimekosea huyu. Ingawa unajifanya hujakosa, unajifanya hakuna makosa umefanya, lakini ndani yako ndani vile tu unaogopa watu, lakini unajua kwa kweli nimekosa. Huyu ni Mungu ambaye ako na roho ndani yako na yeye anakufundisha, anakuambia this is wrong. So mentally msonge tu ndani, msonge tu ndani, hata nyinyi mtasonga mpaka baadaye, wale mko nyuma mtakuja tu. Na mbona mashini yako hii si sawa sana, inanisumbua sumbua eh? Simuingie hapo ndani ya nyumba basi. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa labda si mvua, labda si mvua, labda Mungu ndiye anasema maneno yako imeanza kuingia huko mbinguni, unaweka ti. Sasa mnataka wajue namna gani imefika huko juu, si? Ama ni nyinyi mnaleta mvua hiyo? Si inatoka huko juu? Hiyo ni signal ya kusema maneno yenu ni sawa. So songeni tu ndani, labda itanyesha, labda itanyesha, labda itanyesha. Bwana asifiwe. Uwezo ni wa Mungu. Akitaka msikie maneno haya, haitanyesha. Hiyo ni dalili. Na akiona imetosha, atanyesha. Sisi ni akina nani kuambia Mungu usinyeshe? Bwana asifiwe. Sasa nimepeana mwongozo kuhusu mambo na vipawa vya Yesu Kristo. Sasa nimefika hapo. Wacha nami sasa nianze sasa moja kwa moja mafundisho siku ya leo kwa ajili ya mama. Sisi ambao tuko hapa tunaishi katika ulimwengu. Biblia naye inasema tuishi namna gani? Wacha niangalie kitabu cha Waefeso hiyo hiyo 5. Ninaruka kutoka Waefeso 4 mstari wa 11, ninaenda kwa hiyo Waefeso 5 mstari wa 15. Yaani ili msichoke. Bwana asifiwe. Na nisome Waefeso 5 mstari wa 15 unasema hivi: kwa hiyo angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama wenye hekima. Sio kama watu ambao hawana hekima, bali watu wenye hekima. Bwana asifiwe. Kila Mkristo anaambiwa ya kwamba mwenendo wake asitembee, asikule, asikae, asivae kama mtu ambaye hana hekima, bali afanye kazi zake kama Mkristo, kama mtu ambaye ni wa hekima. Maana yake ni kwamba Mkristo hafai kuwa